Sera yetu ya uvuvi ya mwaka 2015 imekasimu majukumu ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa serikali kuu, sisi kama wizara, lakini kuna majukumu ambayo yamekasimiwa kwenye halmashauri au halmashauri za wilaya au TAMISEMI, na kuna majukumu ambayo yamekasimiwa wale wadau wavuvi na wadau wengine. Mfano tu sisi kwenye wizara, moja ya majukumu yetu ambayo tunapewa na ile sera ya uvuvi ya mwaka 2015, tunatunga sera, sheria na kanuni za kusimamia uvunaji endelevu wa rasilimali za uvuvi. Lakini unapokuja sasa kwenye TAMISEMI, zile kanuni na sheria ambazo zimetungwa na wizara, wao kazi yao ni kuzisimamia na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa zile sheria na kanuni na hiyo sera katika ngazi. Lakini ukija kwa wadau hawa wavuvi, pamoja na wao ndio wafaidika wa moja kwa moja wa hizo rasilimali, wanapata samaki, wanafanya biashara, lakini wana jukumu vile vile la kushiriki katika ulinzi shirikishi wa zile rasilimali za uvuvi. Sasa mkakati wowote ule wa kuhakikisha kwamba unakuwa na uvuvi endelevu, lazima haya makundi yote matatu yakae pamoja na yawe na msimamo mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio nia kubwa ya kikao au madhumuni makubwa ya kikao cha leo, cha kutukutanisha watu wa wizarani, kukutanisha watu wa halmashauri na maana TAMISEMI, lakini vile vile wadau wa uvuvi, ili tuje na sauti moja ya namna gani tutalisimamia bwawa la Nyumba ya Mungu. Kwa sababu hapa tunapoongea kwa sasa hivi hali sio nzuri sana. Uvuvi haramu kwenye hilo ziwa au hilo bwawa umekithiri. Mkutano huu ulikuwa ni kuweka mkakati sasa wa pamoja. Huko nyuma tulikuwa tukifanya, wizara inafanya mambo yake, halmashauri inafanya. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hiyo haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo sasa tumeona tukutane pamoja ili tunapofanya kazi tunafanya kazi kama timu moja ya wadau hawa wa aina zote tatu. Unapotaka kufanya usimamizi endelevu, kwa mfano ukitaka tu kufanya hata doria ya kawaida, kuna vitendea kazi ambavyo ni muhimu. Mojawapo, kwa sababu hili ni bwawa, ni boti, lakini uwe na boti ambayo ya kisasa na ina injini ambayo ina kini. Kwa hiyo yalitokeza maombi hapa kwamba ili tufanikishe hizi, tumeunda timu kwanza ya watu wote sisi, lakini sasa hii timu lazima iwezeshwe. Moja ya maeneo ni hilo la boti. Kwa hiyo sisi kama wizara tumewaahidi kabisa kwamba kabla tuko kwenye ununuzi wa maboti pale wizarani. Kwa hiyo boti moja kubwa na injini yake tutaileta hapa ili iweje kufanya hiyo kazi. Samaki wadogo unajua kisheria hawaruhusiwi kuvuliwa, lakini samaki wadogo hao unakuta wanawekwa kwenye masoko, tunawaona kwenye masoko ambayo yanamilikiwa na halmashauri hizi hizi. Kwa hiyo kwa namna hiyo hatuwezi kusimamia na kwa tumejiwekea moja ya maazimio hapa ni kwamba tunataka sasa huko tunakoelekea tusiwe tunaona kabisa au samaki katika masoko yetu, na halmashauri wameahidi watalisimamia hilo, na tunafikiria kwamba hilo likifanikiwa, wale wanaovua samaki wadogo wakikosa soko hawawezi kuwavua. Kwa hiyo itakuwa njia mojawapo ya kusaidia katika zile jitihada za kukomesha uvuvi haramu kwenye bwawa.
Changamoto kubwa imekuwa ni kwamba kila mmoja katika hizi wilaya tatu kwa maana ya Moshi, Mwanga na Simanjiro wamekuwa anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna coordination, hakuna ile muunganiko wa juhudi hizi za utekelezaji, kwa hiyo hawa wavuvi haramu nao wamekuwa wajanja. Wakiona hali mbaya Mwanga wanaenda wanapiga Simanjiro. Kuna Simanjiro kumechangamka wanakuja Mwanga au wanaenda Moshi vijijini. Hivyo hivyo kwa sehemu zote. Sasa leo ndio tukaona tukutane tuweze kulifanya. Limekuwa linajaribu kufanyika, mikutano imekuwepo siku za nyuma, lakini utekelezaji ulikuwa hafifu. Kwa leo tumekuja na kitu cha ziada, tumekubaliana namna utekelezaji ule, tumeweka na muda maalum kuhakikisha utekelezaji ule unafanyika. Kwa mfano kikao cha leo kimeweza kubaini kwamba hata tukipambana na uvuvi haramu kwenye bwawa letu, lakini kama soko linaendelea kupokea samaki wadogo kimaumbo ambao ni kinyume cha sheria, basi ile swala litakuwa linaendelea. Kwa hiyo tumejipa siku 7 tu kwamba haya masoko sasa tuweze kushirikiana na kwenye vitu wenzetu wa usalama, kwa maana ya madisi wenzetu mfano wa Arusha mjini na maeneo mbalimbali Tanga pale kuhakikisha kwamba hili linaondoka. Lakini vile vile tumeona kuna swala pia la baadhi ya watumishi sio wa kweli. Kwa hiyo tunataka watu wote ambao sio profession yao au taaluma yao ya uvuvi haramu wanapokwenda kwa ajili ya ukamataji waweze kufuatana na hawa maafisa wetu.
Mvuvi havui wale samaki kwa mkono au kijiko au kikombe, anatumia zana. Sasa hizi zana ambazo ni haramu Mara nyingi unazikuta zinatengenezwa nje ya Tanzania, kwa hiyo zinapita kwenye mipaka huko. Mimi ombi langu huko mipakani sasa watusaidie namna ya kudhibiti hizo zana zinazoingia, hizo nyavu haramu, sababu zinakuja nyavu haramu ambazo hazistahili kwa ajili ya uvuvi na vyombo vingine vyote vinavyohusiana na uvuvi. Huko watu wa TRA wakiweza kusimamia vizuri na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikazuiwa zisiingie, tutakuwa salama, kwa sababu mtu hataweza kwenda kuvua na hizo nyavu ambazo ni haramu. Na huyu atakayepatikana adhabu kali itolewe.
Mkiamua wilaya zote kwamba muwe na kitu kimoja cha usimamizi, and then sasa mnaleta sisi sasa tunaweza tukalibariki. Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni njia mojawapo njema ya kuweza kutufikisha hapo tulipo ili kuwa na hizi doria za pamoja. La pili, limezungumzwa swala la kuwawezesha wavuvi. Tumeshakubaliana kwamba na kanuni yetu ya 2020 inasisitiza kwamba ili wavuvi tuweze kuwasaidia mmoja mmoja, kusema kweli mwenyekiti, haiwezekani. Nafikiri ni utaratibu ambao hata kwenye maeneo mengine huwezi ukawa na ukasema unamwendea mvuvi mmoja mmoja. Tunasisitiza kwamba wavuvi hawa hebu basi waingie kwenye ushirika, serikali inaweza kawawezesha. Sasa madirisha yako mengi mwenyekiti kwenye hili. Ipo benki yetu ya kilimo, tumeshafika kule na nafikiri kama watu wakijipanga vizuri basi wanaweza wakapewa uwezesho wavuvi hawa ili waweze kupata mikopo na zana bora